Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii katika Anza Wiki na Bwana, somo linasema kumbuka aliyokutendea Bwana, kumbuka uweza wa Bwana. Kumbuka aliyokutendea Bwana, kumbuka uweza wa Bwana. Wakati mwingine katika maisha tunapitia changamoto kadha wa kadha, na inawezekana tukafikia mahali tukasahau kabisa kana kwamba Bwana anaweza akatutendea mambo makuu. Tunasahau kwamba Bwana ndiye aliyetuvusha katika maeneo fulani fulani ambayo bila ya uweza wake tusingeweza. Tunasahau ya kwamba Bwana ndiyo katufikisha hapa tulipo. Hata sasa yeye ni Ebeneza. Tunasahau kabisa. Kwa hiyo somo linasema kumbuka uweza wa Bwana, kumbuka alipokutoa Bwana, kumbuka aliyokutendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu inawezekana amekujalia kazi, amekupa kazi. Wakati mwingine tunasahau kwamba hata tunapitia changamoto katika kazi, tunasahau kwamba ni Mungu ndio aliyetupa kazi. Tunasahau kwamba hayo tunayoyapitia na changamoto tunazozipitia bado tunaweza tukamwita Mungu na akatuvusha katika hayo. Na wakati mwingine tunapopata kazi tunasahau kuendelea kuiombea ile kazi, kwamba Mungu aendelee kutusaidia tuendelee kuwa katika kazi ile kwa kipindi na majira ambayo Mungu ameamuru sisi kuwepo pale, mpaka pale itakapofikia yeye Mungu anataka tuende mahala pengine. Kwa tunasahau, tukishapata kazi tunasahau, tukishabarikiwa tunasahau, tunamsahau Mungu, tukishakuwa na maisha mazuri tunasahau kwamba Mungu ndio ametufikisha hapo. Na hata tunapofikia changamoto zingine, wakati mwingine tunaingia kwenye kulaumu na kulalamika, tukisahau kwamba Mungu ndiye aliyetufikisha hapo na bado anaweza akatutendea mambo makuu, bado yeye ni Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Elia? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Kwa Elia anazungumza hapa maneno, anamwambia Bwana kwamba amebaki peke yake kati ya manabii wa Bwana. Amesahau kuna yule mtumishi ambaye alikuwa anafanya kazi kwa mfalme Ahabu, aliwatunza manabii 100 wa Bwana, 50 katika pango moja na 50 kwingine, akawapa chakula. Tena huyu mtumishi akampa habari hii Elia. Elia amesahau, anamwambia Bwana kwamba amebaki peke yake, lakini anasema anaogopa kwa sababu wana wa Israeli kule wanatafuta roho yake waiondoe. Elia amesahau mambo ambayo Bwana amemtendea. Amesahau ukuu wa Mungu, kwamba Mungu anaweza jambo lolote. Japo hapa Elia anasema wana wa Israeli wanamtafuta waiondoe roho yake, lakini ni Yezebeli mke wa mfalme Ahabu ndiye ambaye aliagiza ujumbe kwenda kwa Elia kwamba kesho majira kama hayo ataifanya roho yake kama wale manabii wa Baali ambavyo waliwaua. Na akasema Yezebeli akaapa akasema, nisipofanya hivi miungu wanifanyie na zaidi ya hivyo. Kumbuka Elia mwanzoni, ukiangalia nadhani sura ya 17 nadhani bila shaka. Yes, Kuanzia sura ya 17 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Elia anaanza kutajwa hapo. Hapo ndipo akaenda kumpa ujumbe wa Bwana mfalme Ahabu baada ya kufanya machukizo mengi mbele za Mungu. Katika mji wa Samaria akamjengea Mungu Baali nyumba ya ibada, akajenga madhabahu hapo, na mke wake Yezebeli ambaye alikuwa anaabudu miungu hiyo ya kigeni, mungu Baali na miungu ambayo miungu mingine kabisa. Akageuzwa moyo mfalme Ahabu. Sasa Elia anapeleka ujumbe wa Bwana kwa Ahabu, akamwambia hakutanyesha mvua miaka kuanzia sasa hata kwa neno langu. Kwamba mvua itasimama kuanzia leo, itanyesha kwa neno langu tu. Elia akakaa pale, ukame ukawa umeanza. Mungu akamuondoa akampeleka mahali kwenye kijito, akamkalisha pale. Biblia inasema akamfanyia muujiza. Mungu akaagiza kunguru wakamletea chakula asubuhi na jioni, wakamletea nyama na mkate asubuhi na jioni, akanywa maji ya kile kijito. Biblia inasema kijito kilipokauka, Elia akaambiwa aende mahala ambapo atamkuta mwanamke mjane Sarepta. Akafika pale akafanya muujiza Elia kwamba wakala chakula kwa ule unga na ile chupa ya mafuta havikuisha. Elia akasema hivi havitaisha hata siku ile mvua itakaporejea. Ijapokuwa baadaye tunaona Elia anaondoka katika ile nyumba kabla mvua haijarejea, basi naamini kwamba waliendelea kuishi katika muujiza wa chakula kile. Bado Elia amekaa katika ile nyumba, yule mtoto wa mama mjane akafa. Elia akafanya muujiza, mtoto akarejea. Mungu akampa tena uhai, akafufuka. Kwa tunaona Elia anafanya muujiza wa mwingine tena baada ya yule mtoto wa mama mjane kuwa amekufa. Elia akafanya muujiza, akamwomba Bwana, mtoto yule akafufuliwa tena. Baadaye tunaona sasa Elia anarudi kule alikokuwa ametoka, akakutana na yule mtumishi wa mfalme Ahabu, kwa sababu mfalme Ahabu aliagiza kwamba watu waende wazunguke nchi nzima watafute palipo na majani angalau waokoe mifugo yao wasije wakafa kwa sababu ya ule ukame. Sasa yule mtumishi anakutana na Elia, na Elia anamtuma arudi kwa Ahabu amwambie Elia amekuja. Japo anaogopa, lakini ukisoma hii habari utaona mambo mengi yanaendelea. Mwisho wa siku Elia akaomba Ahabu awakusanye wana wa Israeli wote katika mlima na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wengine wa Ashera 400. Akawakusanya. Elia anafanya muujiza, Mungu anashusha moto, analamba sadaka, analamba kuni, analamba yale mawe, analamba yale mavumbi na yale maji, alafu watu wanaanguka kifudifudi, wanamsujudu Bwana. Baada ya muujiza ule, Elia anawaua manabii wote wa Baali. Elia anarejea, wanasogea pembeni, anaanza kufanya ibada kwa Mungu. Mungu anaanza kuonyesha wingu tena juu kwamba mvua muda si mrefu itanyesha. Kwa neno la Elia kutoka kwa Mungu, Mungu akarejesha tena mvua baada ya miaka takriban 3. Kwa Elia anasahau mambo ambayo Mungu anaweza akafanya. Elia anasahau nafasi ya Mungu kwamba Mungu amemfanyia mambo makubwa na kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli wa pekee, Mungu wa Israeli. Elia anamkimbia Yezebeli, huyu ambaye anaabudu miungu, huyu mwanamke mchawi. Sasa kwa mfano huu na kwa habari hii, Mungu bado ana uwezo. Mungu bado anaweza akakutendea. Kumbuka aliyokutendea Mungu hata hapo ulipo. Hata kama unaona kwamba kuna mengi umeshindwa, hata kama bado maisha ni magumu, hata kama unakula mlo mmoja kwa siku, kumbuka kuna watu wana njaa. Kumbuka kuna watu wanakufa kwa njaa kwenye nchi kadha wa kadha, tunapata taarifa hizo. Kumbuka bado mambo mengi Mungu anakutendea. Kumbuka bado anakupa afya hata kama ni mgonjwa. Kumbuka bado Bwana amekupa uzima hata leo huko katika uso wa nchi. Mshukuru Mungu, naendelea kumuomba Mungu, umwamini kwamba Bwana bado anaweza akakutendea mambo makubwa. Bwana bado ana uwezo. Kwa hiyo haijalishi unapitia katika changamoto gani kazini kwako, katika shughuli zako, endelea kumwamini Mungu, mwite Mungu, muombe Mungu, mshirikishe, eleza haja zako, naye Bwana ni mwaminifu atakutendea. Uwe na wiki njema, uwe na kazi njema. Mungu akubariki na kutakia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Amen.